Mama. Mama. Mama.
Jamani.
Kipara, yule binti wewe hata usimuogope. Ukiwa na mimi ondoa hofu kabisa, jikute huko na jembe. Mwanangu, si unajua kwamba mimi ninaweza kukushinda wewe? Hivyo yule binti nitamfanya katakatumba.
Mamtelu za asubuhi.
Salama. Nataka uniambie ulikuwa wapi siku zote hizo, na unipe sababu za msingi na zenye mashiko.
Wewe ndo unatakiwa uniambie jana usiku ulikuwa wapi, kwa sababu nimerudi ndani sijakukuta. Nikatoka nje kote kukutafuta pia sijakuona. Unataka kuniambia ulikuwa wapi?
Kumbe wewe chizi eh? Una akili eh? Wewe umekaa huko siku kibao, unakuja hapa unaanza kunibwekea bwekea. Wakati unakuja mimi sina kuona. Sema nilikuwa niko uani tu, tumbo lilikuwa linanisumbua.
Ah, kumbe. Mimi nilipatwa na matatizo ndo maana.
Ulikuwa na matatizo gani?
Nilikamatwa na polisi.
Umekamatwa na polisi, shida ilikuwa nini?
Sijui alikuwa amenifananisha na mtuhumiwa wao, kwa hiyo walivyoniona mimi tu akanivamia moja kwa moja wakaniweka ndani.
Pole mke wangu. Pole. Utapona tu, utakuwa sawa.
Mtelo, hapa hapa tushapatia sababu. Anatakiwa warudishwe kwao, akafanyiwe mila na wazazi wake. Kwa hiyo kesho umfungashe, mpe nauli arudi kwao. Sijui umenielewa?
Hata nikimpa nauli aende kwao, mimi mwanangu anavyokuwa huko tumboni nitamuonaje? Mimi nataka mke wangu mimba yake inavyokuwa na mimi naiona tule yote.
We bozo, yani jitahidi kesho umpe nauli arudi kwao. Mimi mila zao nazijua, wewe unazijua? We chizi nini?
Mimi nataka nione mimba yake inavyokuwa bwana.
Ndio nishakwambia sasa. Fanya juu chini, kesho nikiamka nisimkute. Mjinga.
Umeona? Sasa leo hapa leo jambo ni lile lile. Tunaenda 1 2 3. Umeona hapo tunarudi 1 2 3. Tunaondoka au vipi? Haya, 1 2 3 twende. 1 2 3. Twende huku 1 2 3. Twende tena wanangu 1 2 3. Twende tena wanangu 1 2 3. Sasa hii ishaeleweka sasa. Tunaanza kuda twende 1 2 3 twende 1 2 3 twende kulia twende 1 2 3 twende kushoto twende 1 2 3 twende tena wanangu 1 2 3. Subiri ni wanangu. Hebu nyie sogeni huku. Nyie mmekuja juzi tu lakini mnaleta umbubu. Na hiyo yote kwa sababu hamjapata heka heka za uchawi. Sasa sikilizeni. Mimi nina tiba yenu maalum. Kuna challenge nataka niwape. Hiyo challenge mkiweza ndo mnakuwa wachawi magwiji na manguli. Kwa sababu nyinyi mmeingia kwenye chama mmetuona tu. Na tutafanyaje mshatuona? Itabidi muwe wachawi. Lakini nyinyi bado hamjapitia katika vile vigezo vya kuwa wachawi. Mkiiweza hiyo challenge sasa ndo mnakuwa wachawi rasmi katika chama changu, mnaweza kujumuika na wenzenu vizuri kabisa. Iko ndo kinakuwa kitambulisho chenu. Kuna binti yupo, mnataka mumfuate mumwadabishe ili muweze kuwepo katika hiki chama, si ndio?
Mbona mkukaa michezo hii? Au unajua wamekuja kwenye chama hata siku mbili hawana, alafu unawatuma kwenye misheni ngumu kama hizo, unajua kama unaenda kuwauza. Wapate kuwafundisha kwanza, wapate kuelewa mbinu zetu tunafanyaje katika hii michongo, lakini sio kama kuwauza hivyo.
We koma. Kucheza na kuchezea wewe. Sina mchezea huyu Mwarabu, si Mwabeshi, si Mpakistani na huyo mwenzake sifuri. Wewe unaingilia wewe kama nani? Wewe si umewaleta katika hiki chama, basi waache wanisikilize mimi ndo mkuu wa hiki chama. Sasa napanga mipango yangu, wewe unaingilia kama nani? Wewe ukiambia umerogwa unajua umerogwa kweli eh? Alafu mbona uchizi unaupenda sana unavalia suti? Ni juto kuwepo katika chama nyinyi watatu. Nyie vipi jamani? Wewe Mwabeshi tumeelewana?
We sifuri, tumeelewana? Mnataka muende kwa yule binti ili muone kaika za kichawi, sawa baba? Uchawi na gharama zake jamani, lazima uhangaikie huu.
Kwa sasa hivi mnahitajika kupumzika.
Unajua wanangu, kumbe issue yenu sio ndogo hii. Nimepata kuchunguza huko kitaa, nimepata mkanda mzima. Kumbe bwana iPhone imetolea iCloud. Poleni sana.
Sikia nikuelekeze kitu mchiziboti. Yaani nyie mnaonekana katika chama chenu, hiyo ndo michezo yenu. Afu sisi masela, sisi machiziboti, sisi tumekaza mjomba. Yaani iPhone inatolewa iCloud kwa bei ya juhudi kabisa mchiziboti. Ndo nini sasa umefanya? Ina maana katika hiko chama chenu cha kichawi kumbe iCloud wote nyie hamna. Yaani mpo unajifanya umekaza kumbe hujakaza chochote kile.
Mimi nimekwambia nimetolewa iCloud. iCloud nimetolewa nyie na ni bahati mbaya. Sasa kosa langu nini wanangu? Nyie flashini tu.
Oa, sikia nikuelekeze kitu mwanangu. Yaani sitaki kukuona, yani sitaki ushikaji wote ule na wewe. Yaani na kuanzia leo mwanangu.
Jamani. Mbona kelele zimezidi?
Tulikuwa tunaelekezana tu.
Hapa ni hospitali, wagonjwa wengi wamelazwa. Kwa hiyo kuweni makini.
Wewe
Nyie wakina nani tena jamani?
usituulize kama hivyo. Unatuuliza hivyo kama nani? Wewe ni kama si wachawi hapa au? Tumekuja kukinda na kuponda. Yaani hiyo imeisha.
Hivi unajua unapokuwa na laini ya Halotel unaweza kupata GB 5 kwa shilingi 7,000 na GB 7 kwa shilingi 9,000? Ndio, hayo ndio mambo ya Chris Bando. Sasa ili kumpata Chris Bando na kutajia namba zake. Chris Bando bwana ni namba 4, lakini mimi nakutajia 2 na 2 nitakuandikia hapa chini. 0717 048 048. Na namba nyingine ni 0766 586527. Hizo namba ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Ukitaka sasa kulipia huduma utalipa kupitia lipa namba ambazo nimekuwekea hapo chini. Majina hakikisha yanatokea Christopher Ruoga. Na ukishamaliza sasa kulipia muamala, hakikisha una forward muamala wako kwenye hizo namba mojawapo ambayo nimekutajia.
Mgaya, kuna kitu unaficha.
Kitu gani?
Ule msamaha wa yule binti ulikuwa ni wa kinafiki, na ndio maana ninakwambia hivi, kuna kitu amekufanyia yule.
We Bibi Kenzo wewe. Kitu gani anifanyie yule binti? Una wazimu eh?
Nisikilize Mgaya, wewe ulisema hawezi kabisa kurudia yale makosa na ameshakuomba msamaha. Mbona yule kipala mtoto wa dada yangu amemwadabisha, tena amemwadabisha vibaya mno.
Sasa nyinyi ni nani aliyewatuma mkafanye fujo kwa yule binti? Hajakuwa yule binti ametulia tu. Si ni bora mumalize tofauti zenu?
Hapana, hatuwezi kuishia hapa kwa sababu yule mtu sisi bado anaendelea kutufanyia fujo.
Fujo? Fujo ipi tena?
Mgaya, mimi sitaki malumbano na wewe. Wewe nieleze tu kwamba yule binti kuna kitu alikufanyia, si ndio?
Kitu gani?
Yule binti amekupeleka Tanga.
We mama koma wewe. Tena koma kabisa. Tanga nipeleke mimi? Tanga waenda leo warudi leo?
Kwa nauli ipi? Kwa nauli ipi? Sasa nisikilize. Mimi nimemfanya vibaya. Nisingemfanya vibaya angekuja kuomba msamaha wewe.
Kuomba msamaha sio tija. Ungemuua kabisa. Kama wewe unasema kweli mimi yule nimepambana naye, kwa nini usingemuua? Kama hivyo unavyosema, oh, nimempiga, nimemwadabisha vya kutosha. Si ungemuua tukajua moja?
Ah, wewe unadhani kila mmoja anauawa tu au kumuua ni kazi rahisi, si ndio?
Oh. Kumbe unamaanisha ni mgumu eh? Humwezi kabisa kumbe.
Sikia Bibi Kenzo, huu uchawi ni sawa na timu tu za mpira. Kuna Simba, kuna Yanga na hawa walamba ukwaju hawa. Ushanielewa? Sasa kimsingi ni kwamba baki kwenye timu yenu na mimi nibaki kwenye timu yangu. Maana yake nilikuwa nakuona tu. Umekuja kwenye timu ya kina Matula, umeomba msaada. Haitoshi, umetoka umekuja kwenye timu yangu, unaomba msaada. Sasa mama, kusaidiana kwenye vitu kama hivyo kujitolea, isije tena ikawa nongwa. Mtu anajitolea afu inakuwa nongwa mama. Nimeipenda hiyo. Baki kwenu.
Utake usitake, lakini ule binti kakupeleka Tanga.
Oa. Oa, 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 medic. Oa, hayo ndogo sifuri. Oa, sina nini wanangu basi wewe mnanichanganya. Oa, oa medic.
Ah, dada wewe. Ejo dada wewe.
Oa mdogo sifuri, noma nini?
Oh, kiulizo. Kiulizo umezingua mwanangu, kiulizo umezingua. Kiulizo umetupoza. Ah. Oh, baba.
Oa sifuri, hebu nipange, noma nini? Hebu nipange mzee wa kazi.
Oh, kijana umetupoza mwanangu. Oh, tumesoma kesi kiaskari kinoma noma hiki.
Oa mkuu, maisha gani haya tunaleteana? Mbona maisha ya fezea haya?
We. Maisha gani kivipi?
Unajua paka dakika hapa msea sifuri na medic wako hospitali ujue.
We kwanza koma, usinipandishie kibesi. Mimi mkuu wako, usiongee kama unaongea na wauni wenzako. Ehe, kuna shida gani?
Sikia, mimi mwenyewe sielewi kichwa kuta, lakini kwa madai yao walivyowatuma kwenda kwa ule binti, wamerudi hapo maisha mabovu, yani hawaelewa na umwa nini.
Aha, lishawakuta jambo. Lakini wewe si nilikwambia kiulizo, mimi wale siwataki ukaona fosi. Sasa wale nimewapa challenge ndogo tu ya kwenda kugombana na mchawi mwenzao. Wamekutana na hayo makubwa yaliyowakuta. Sasa wewe unakuja unaanza kufoka foka. Wewe unafikiri wale ningewapa mtihani gani ili waweze kuwepo kwenye uchawi? Au unachukulia uchawi kitu rahisi? Ila sasa maana wale walifosi wale. Waliutaka uchawi kinguvu, sasa wanatokea puani wale. Uchawi utaki kama vile.
Hii? Yaani mkuu kuelekeza maisha ya kweli unacheka, si wanachama wako wale hapo maisha mabovu wale. Sasa sikia, huyu aliatimba kwenu. Kwangu naenda kumzingua. Watoto tunapenda, utoto hatupendi. Atakuhadisia kitachomtokea. Shamba yule.
Ewa, sawa sawa kabisa. Wewe una migazabu. Wewe una hasira. Wewe si komando kipensi, Chuck Norris. Nenda kule. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu uingie kwenye 18. Naona sasa ushaingia mwenyewe. Nilikuwa nasubiri wakimaliza wale uingie wewe. Ah, nenda.
Yaani 18 kivipi yani?
Wewe si unajitia akili mnembe. Nenda kule kwa kutana na wanaume wenzako kule. Hilo koti litakuwa zito, utajifunga kiunoni. Wewe sichize, nenda huko. Maana kila nikikwambiaga uelewi. Nenda baba.
Alafu mkuu kumbe fezea sana mboyo wewe. Sasa sikia, wale wanangu mimi. Wewe si una ufalafala ndani yako, baki na ufala wako. Asha kumsi matusi.
Fala mwenyewe chizi nini wewe? Hivi unanichukuliaje wewe? Unaniweza eh?
Nani tena? Wewe chizini mnagongaje hivyo mlango?
Nitie chula yako nje.
Chula gani? Umesikia mimi nafuga chula humu ndani au?
Omboi sudi mara mbili. Nitie chula yako nje nisije nikakubadilikia wewe sasa hivi damu inachafuka hapa.
Yaani nyumbani kwetu alafu unanipandishia sauti na nikolomea kabisa katika uwanja wetu.
Hao mboi ataka nirudie mara mbili au sio? Ushae kunisikia wewe? Ushae kuniona wewe? Oh, mimi ndo ule mwenye tabia mbaya na wafanya watoto wa watu vibaya. Sasa usitake nikufanyie wewe. Kamleta chula yako hapa. Unisikia au sio?
Unataka kula mabao na kushusha mabega mboi. Kesi sio yako ujue. Nishavurugwa kwa nilipotoka watu wananijua mimi nani. Kalete chulako nje mboi.
Nataka nipige makofi tena. Wewe ngoja nikuitie mama. Mama! Mama!
Hey!
Mama njoo. Huyu anakuja mvuta bangi mwenzako mtaelewana.
Wewe mkubwa na kuheshimu wewe. Usitake tuvunjiane heshima, heshimu heshima. Kamlete chula nje hapa, kashaita dharau ujue. Wanangu hapo kwenye kipengele gani unaelewa nini wewe? Kamlete chula nje hapa.
Kiulizo samani, kwa heshima yangu na heshima yako tunavyoheshimiana.
Na heshima ya bangi.
Alafu wewe koma, nitakuzibua sasa hivi mpumbavu wewe. Naomba hebu twende pembeni tukaongee mara moja. Samani kiulizo, twende tukaongee mara moja. Samani basi. Hebu njoo tu.
Usishike kama hivyo.
Basi samani njoo, tunaheshimiana mimi na wewe kiulizo, lakini hebu njoo mara moja huko.
Wewe ndio mvuta bangi mwenzio mtaelewana sasa.
Bila shaka utakuwa unamuulizia mkwe wangu, si ndio?
Ujue bi mkubwa yule chula kaita fezi, afu mimi siwezi kuchekelea hata kidogo. Mlete nje hapa. Shali shali tu.
Tatizo ni nini?
Washikaji zangu wametumwa waje kumfuata mkwe wako, au sio? Wamefika huku sijui wamefanywa nini, wako hospitali sasa hivi wananyea debe. Nikiwauliza chanzo nini hawasemi. Sasa nimekuja mbabe hapa hapa tuelekezane macho macho, kawafanya nini?
Sasa kiulizo mwanangu, sio kwa ujaji ulo kuja nao, unamjua mtu wenyewe alivyo. Kama hizo bangi zako unavuta, hata mimi pia navuta zikanitokea puani. Na nimeanza kuvuta toka mwaka 90.
Bibi mkubwa ananiambiaje kama hivyo? Maisha gani haya? Kila mtu amuogopeka wa nani ule? Kama aliwaweza nyinyi, sio kwa kiulizo. Nimesemaje? Mlete hapa nitakubadilikia.
Sasa hao rafiki zako hao watakuwa wamekuja hapa nia na mazumuni wamwadabishe. Sasa wameadabishwa wao. Na yule akikupa adhabu anakupeleka Tanga.
Du.
Umemwona mkuu? Mkuu naye kapambana naye kampeleka Tanga. Sengo naye hivyo hivyo. Sasa na wao watakuwa wamepelekwa Tanga. Ndio maana unaona kwa hospitali. Sasa na wewe kama unataka baba, mimi nikamwite niwaache hapa mpambane upelekwe Tanga.
Bi mkubwa usichukulie poa hata kidogo. Afu hii nimetunza toka kitambo, siwezi kuitoa kiolela olela, unachukulia baridi au si? Ila hizo hizo tutakutana macho macho. Wewe si mnoma, mimi nitamuonesha mimi nani. Shege ya hivi.
Kwa hiyo ngakuitie au?
Uniitie vipi sasa? Si nilikuja mwenyewe hapa. We vipi na wewe kumbe mchamba umbea tu. Niache.
Jamani kiulizo. Watu wanapelekwa Tanga jamani.
Chawi
Umeupdateiwa kujigaragaza.
la
Mkuu, mbona leo sielewi? Naona kuna tofauti mkubwa hapa. Wengine wapo wapi?
Hilo swala nataka ulizo bwana huyu kiulizo. Imekuwaje kwaje mpaka sasa hivi ndugu zako hawajaja au ndo washacha ndala?
We mkuu, swali gani la kuniuliza? Kitu gani usichokijua? Mchana sijakufuata kukuelekeza vipengele vilivyowakuta ndugu zangu. Na kibaya zaidi ukaona cheka, yaani unafurahia matukio yaliyowakuta ndugu zangu, wewe unachekelea, si ndio? Sasa mimi sikuishia pale, nikapata kuingia mtaani kuchukua details na nikazipata. Yule binti ndo kasababisha hayo yote mpaka ndugu zangu yamewakuta matatizo na za ndani kabisa wamepelekwa Tanga. Nimemind mkuu.
Tatizo lako wewe kwenye kazi za wanaume wanatuletea wavulana. Watoto wadogo hawajui changamoto za uchawi. Hizi ndo changamoto za uchawi, unatokea ukaze.
Ngojeni kwanza. Unajua mimi nimecheka lakini sijaelewa. Yaani kupelekwa Tanga mnamaanisha nini?
Ah, jamani, mbona tunapata tabu wakati shuhuda yupo? We Sengo, si ulienda kule? Ulivyorudi mambo akataa fulani mumule mumwele. Atuambie kupelekwa Tanga ndo nini? Watu wanataka kujua ndugu zako.
Kiongozi wangu, kwa heshima kabisa. Mimi kijana wako nikianza kuelezea na kwa ipendezi. Wewe hapo mtu mzima mkubwa mwenye vyeo vyako. Kwa sababu nawe ulienda ukituelezea na kwa vizuri, au sio jamani, si ndio eh?
We koma we Sengo. Mimi nilienda kweli ndio, lakini sikupelekwa Tanga. Mimi nilivyoenda kule nikapata mazila yangu. Wanaopelekwa Tanga wote wanajulikana. Wakienda wanakimbilia chooni. Na hilo linajulikana, si ndio jamani?
Ndio kiongozi, labda mimi nimepelekwa huko Tanga. Labda sisi tumepelekwa kwa namna nyingine, na wewe kiongozi labda umepelekwa kwa namna nyingine. Lakini jina ni moja, ni Tanga. Tueleze ule kwa usafiri upi kiongozi huko Tanga?
We alafu mbona unapenda kunipanda kichwani? Ikizungumzwa madai ya watu kupelekwa Tanga, lazima utaje jina langu. Kwa nini lakini? Nijute kwa mkubwa wako wa chama au?
Basi kiongozi, samahani, haina haja ya kupaniki. Sasa kwa nini upaniki? Vitu vingine unaongea tu kwa utaratibu kiongozi wangu. Naomba unisamehe.
Sengo, naomba tuheshimiane. Waliopelekwa Tanga katika grupu letu nadhani wanajulikana. Ni wewe na Mgaya. Sasa mbona unapenda kunifatafata? Ah jamani, niache bwana.
Basi mkuu, mimi nishaelewa tayari.
Na umeelewa nini?
Tena kama unavyomjua yule Ashura alivyotoka hapo ashika maiki chamba
ukumbi mzima kama namuona alivyochalaza dada.
Sasa hizi.
Salama dadi, karibu.
Asante.
Bamtelo.
Tausi, usimuite Bamtelo. Mwite tu shemeji, maana ndo shemeji yako huyo.
Aya. Mbona Mungu mengi. Aya shoga yangu, mimi bora nikuache.
Aya, karibu shoga yangu.
Baby.
Yes, daddy.
Yule sio mbea mbea yule sio kaenda kutangaza akamfikia Mamtelo ujue.
Hata usijali kuhusu rafiki yangu. Huyo ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Una uhakika sio unaongea tu hivyo?
Hawezi kufanya kitu kama hicho.
Sawa.
Vipi?
Safi.
Mbona jioni? Au unataka ulale ya kukuta yalokukuta?
Ndio kwa vipi sasa? Yaani niko hapa hapa. Maana yule bibi kule nimemwaga, nimemwambia naenda zangu Lindi kwa nitaka siku tatu. Kwa hiyo mamangu hapa tuko siku tatu, yani ni mwendo wa kujigarambua tu mwanzo mwisho.
Dadi kweli?
Ah. Sasa mimi nimekula, ni kule nimetoka nikamwona ile kabisa ili ukiona tu.
Ah, Dadi. Si umesema uko siku tatu hapa jamani. Sasa haraka za nini?
Sasa si unanikaribisha?
Nakukaribisha na chakula. Utachagua wewe. Utakula ndo ule ama ule ndo utakula?
Wewe hapo wewe utanichanisha ndoa yangu.
Habari yako kaka?
Vipi tena wewe, tunaanza kuangushana? Una shida gani?
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Ma.